Meza ya mtendaji mkuu wa klabu inathibitisha kupokea barua ya Awesu Awesu ya kutaka kuvunja mkataba, lakini nadhani kabla ya barua kuna taratibu lazima zifanywe. Unajua na sheria moja ya FIFA inasema ili mchezaji aweze kufanya mazungumzo na timu nyingine anatakiwa amebakisha miezi 6 kwenye mkataba wake.
Bwana, kwenye kipindi jana Esports tulizua mnong'ono huu, sasa ni huu hapa ambao unaenda kusikia sasa hivi. Awesu Awesu bwana, vipi? Mbona kama sielewielewi?
Awesu Awesu bwana. Yule bwana asikia akapewa hela.
Acha bwana.
Amepewa hela.
Wekundu wa Msimbazi.
Sijajua kama ni Simba. Amepewa pesa na timu kubwa.
Maana taarifa nilikuwa nazungumza Simba.
Sasa mimi kwa taarifa zangu hizo. Amepewa pesa. Yeye baada ya kupewa pesa, yani hizi tetesi sasa. Ni kwamba ameutaka uongozi wa KMC kuweza kuvunja mkataba na yeye.
Kwa maana katumwa sasa, nenda kavunje mkataba.
Bwana, yeye baada ya kupewa kavunja ule mkataba wako. Na mkataba una thamani shilingi milioni 50. Umeona bwana? Sasa uongozi umwambia bwana huu mkataba bwana hauwezi kuvunjwa kiholela holela.
Kuna taratibu zake.
Kuna taratibu zake.
Kwa hiyo rudi kwenye timu. Waliokutuma waambie kanuni zinakataa na makubaliano yetu.
Mnong'ono huo ukanifanya moja kwa moja twende moja kwa moja tumtafute afisa habari wa KMC Halidi Chukuchuku atuambie kuhusiana na nini ambacho kinaendelea juu ya mchezaji Rastafal Awesu Awesu kiungo kisheti. Vipi kuhusiana na mchakato huu ambao unaendelea? Lakini kikubwa sana pia kuna maswali kuhusiana na Waziri Junior. Tutaenda kuzungumza naye Halidi Chukuchuku hapa, niko naye kwenye line. Halidi Chukuchuku.
Halidi Chukuchuku, mambo yanakwendaje?
Mambo safi kabisa, habari za studio?
Tunamshukuru Mungu tuendelea vizuri kabisa.
Naam.
Bwana, tumekutafuta afisa habari wa KMC. Kikubwa zaidi ni kufahamu kuhusiana na usajili unavyoendelea, ni kitu gani ambacho kinafanyika mpaka dakika hii, maingizo ya wachezaji. Lakini tulitaka kufahamu kwanza kabisa taarifa ya mfungaji bora kwenye timu ya KMC, kwa maana ya Junior. Pengine taarifa zake zikoje mpaka dakika hii?
Kwanza tunamshukuru Mungu, kikosi cha KMC kimeanza kambi rasmi na wachezaji wote ambao tumewasajili na wale ambao walikuwepo last season wako wamerejea kempu, na taarifa nzuri, hakuna ripoti yoyote ya mchezaji ambaye ametoka na injury kutokea nyumbani. Kwa wachezaji wako kwenye hali nzuri ya kuja kupambana. Wachezaji wote ambao tumewasajili kama nilivyoripoti awali wamefika kwenye kikosi na wanaendelea na mazoezi. Kambi imeanza hapa Dar es Salaam, lakini baada ya siku kadhaa timu itasafiri kuelekea visiwani Zanzibar ambapo tutaendelea na kambi yetu mpaka mwisho wa mwezi Julai, na baada hapo timu itarejea Dar es Salaam. Baada ya siku moja itakwenda Morogoro kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya CCP Miami kutokea Marekani. Kikubwa kila kitu kiko vizuri, lakini pia kuhusu Waziri Junior, nimepokea maswali mengi sana kuhusiana na Waziri Junior. Nikisema niajibu hapa nitakuwa nakosea kwa sababu management ya Waziri Junior ndio ina haki ya kuongea zaidi kuhusiana na Waziri Junior, kwa sababu Waziri Junior ni free agent player, mkataba wake na KMC ulifikia tamati tarehe 30 ya mwezi wa 6. Tangu siku hiyo Waziri Junior amekuwa free agent player na management yake ilifanya jitihada za kuweza kumbakisha KMC, lakini pia na KMC ilifanya jitihada za kumbakisha, lakini mpaka ninapokuambia leo hii Waziri Junior si sehemu ya kambi ya wachezaji wa KMC, na huenda akaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Manake ni kwamba mliweka mkataba mnono mezani na kaukataa.
Tuliweka mkataba kulingana na frame ya club ya KMC. Kila club ina frame ya salary pamoja na signing fee. Nadhani frame yetu haikumfurahisha au management yake haikuvutiwa na iko kitu, ndio maana ameona watafute changamoto sehemu nyingine.
Kwa hiyo Waziri Junior Shentembo hatakuwa sehemu ya kikosi cha KMC msimu ujao.
Exactly, yes. Waziri Junior hatakuwa sehemu ya kikosi cha KMC.
Lakini anaweza asiwepo sehemu ya kikosi cha KMC msimu ujao, lakini baada ya misimu miwili anaweza akarejea kwenye mpira. Hakuna mchezaji ambaye amezaliwa kucheza timu moja mpaka anafariki, na hakuna mchezaji ambaye ameumbwa kwa ajili ya kucheza timu moja. Kwa hiyo anaweza akaenda sehemu nyingine na baada ya muda akarejea tena na tukaendelea kufanya naye kazi. KMC ni klabu ambayo ina support vijana wote wa Tanzania na wa nje ya Tanzania kuhakikisha wanakuja kuonyesha kile ambacho wanacho na kuisaidia klabu. Kwa msimu huu nathibitisha Waziri Junior hatakuwa sehemu ya kikosi cha KMC kwa ajili ya msimu 2024 2025.
Lakini wakati ukiyazungumza hayo, amfikirii kama KMC pengine mngejaribu kupanda kidogo ili angalau ofa yenu iweze kumvutia au kuvutia management ya Waziri Junior akawepo kwenye kikosi, kwa sababu na mchezaji ambaye alifunga magoli mengi katika kikosi cha timu ya KMC, pengine akiba hiyo sasa ya uwezo wake ingeweza kusaidia katika msimu ujao kuweka katika ubora ule ambao wenyewe mnautaka kwa kuingia kwenye top 4.
KMC Football Club ni taasisi na ina policy juu ya signing fee ya wachezaji pamoja na salary. Nikikurejesha nyuma Israel, miaka ya nyuma mitatu minne iliyopita, Mane aliondoka Liverpool kwa sababu Liverpool walikuwa hawawezi kufikia amount ya pesa ambao walikuwa wanahitaji Mane kwenye salary, na mwisho siku Mane akaenda Bayern Munich. Kwa hiyo same to KMC na vilabu vingine vina ile flame kwamba mchezaji wetu sisi highest atalipa mwisho hapa na signing fee mwisho hapa. Kwa hiyo tusingeweza kuexceed zaidi ya offer ambayo yeye ame demand, tulikuwa tumetoka nje ya frame, na budget ya club huwa inatengwa mapema, na tunataka kwa maana ya budget watu wasitoke nje ya budget kwa ajili ya hii taasisi ya serikali. Ni taasisi ambayo inafanyiwa ukaguzi na taasisi ambayo ina polisi yake juu ya mishahara pamoja na signing fee.
Tukitoka hapo kwa Waziri Junior, lipo swala linalomuhusu Awesu Awesu, swala ambalo kidogo limezua gumzo kwamba Awesu Awesu huenda siwe miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi cha KMC msimu ujao. Hilo likoje?
Awesu Awesu nahodha wa KMC ambaye bado ana mkataba na club, na mpaka jana nilikuwa sehemu ya mazoezi ya club mpaka session ya mwisho ambayo tulikuwa tuna session ya beach. Awesu Awesu alikuwa sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wako wanaendelea na mazoezi, lakini as we know kwenye football anything can happen. Dakika moja, masaa lisali moja, dakika 5 kwenye deadline chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Awesu ni mchezaji wa KMC, lakini tunaheshimu juu ya dirisha la usajili. Muda wote dakika moja tu kiweze kumebadilika na mchezaji akaenda timu nyingine.
Ana mkataba wa muda gani hapo KMC?
Almost tumesalia mwaka mmoja kama sio mwaka mmoja na nusu.
Na kusalia huko kwa muda huo, inasemekana kwamba Awesu Awesu alileta barua ya kuvunja mkataba hapo KMC ili aendelee na maisha mengine, na hiyo mlipokea?
Meza ya mtendaji mkuu wa klabu inathibitisha kupokea barua ya Awesu Awesu ya kutaka kuvunja mkataba, lakini nadhani kabla ya barua kuna taratibu lazima zifanywe. Unajua na sheria moja ya FIFA inasema ili mchezaji aweze kufanya mazungumzo na timu nyingine anatakiwa amebakisha miezi 6 kwenye mkataba wake. Nadhani unaifahamu sawa sawa.
Ndio, ndio.
Lakini Awesu amebakisha zaidi ya huo mwaka mmoja. Tafsiri yake management ya klabu ambayo inamhitaji au hiyo klabu ambayo inamhitaji ilitakiwa ifanye mazungumzo direct na klabu ya KMC juu ya uhamisho wa mchezaji. Then klabu ya KMC ndio itatoa ufafanuzi nini kifanyike kwa ajili ya kuweza kumrelease mchezaji.
Kwa hiyo ilipofikiwa ni wapi sasa? Ni kwamba mlimkatalia mkasema haiwezekani,
Hilo swali liko nje kidogo ya uwezo wangu kwa sababu ni swali ambalo mtendaji mkuu wa club anaweza akawa na maelezo zaidi.
lakini ni kwamba utaratibu pia unamzuia kwa maana kwenye mkataba wa Awesu Awesu hakuna kifungu ambacho kinasema kwamba anaweza akavunja mkataba. Inawezekana labda kuna kifungu hicho ndio maana akapata mwanya huo wa kuja kuvunja mkataba.
Kwa bahati mbaya pia mkataba wa Awesu Awesu sikuwahi kuuona, kwa hiyo sijui kama kuna hilo kipengele au la, lakini naamini Inawezekana mpaka amepata nguvu ya kuja na barua, maanake inawezekana kwenye mkataba wake kuna hiko kipengele.
Klabu hiyo ambayo ilimshawishi avunje mkataba inasemekana ni Simba, au kuna mabadiliko mengine kwamba ni Yanga?
Lakini pia hiyo pia liko nje ya uwezo wangu, sijui ni klabu gani ambayo inamshawishi kuvunja mkataba.
Kwa upande wenu mligundua nini sasa kama KMC juu ya hicho ambacho Awesu Awesu alikileta mezani kwamba pengine kuna klabu kubwa ilikuwa imemsukuma ili avunje mkataba wapate urahisi wa kumsajili?
Kwa sababu ni upande wa management ya club, management ya mchezaji na mchezaji mwenyewe. Mimi siwezi kusema kuna kama klabu imemshawishi avunje mkataba, ni upande wa management ya mchezaji.
Bwana, nikushukuru sana.
Haina noma, asante sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni afisa habari wa KMC Halidi Chukuchuku akizungumza kuhusiana na lile sakata ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na Awesu Awesu. Lakini taarifa nikwambie kabisa, inawezekana leo hii Awesu Awesu akasafiri kuelekea nchini Misri, na taarifa inazosema kwamba Simba tayari wameshampa mzigo kama milioni 50 hivi, lakini KMC wao wanataka angalau milioni 100 wachukue kama sehemu ya kumuuza mchezaji huyo, la sivyo basi katwe mpaka 75. Chukuchuku kakwepa kuzungumza hayo, lakini tumeyapata mengi sana ambayo bila shaka itaenda kutimia, na huenda Awesu Awesu kama sio leo basi ni kesho anasafiri kuelekea Misri kuifuata klabu ya Simba, na bila shaka kwa upande wa KMC na uongozi wake unawezekana wamekubaliana nao kabisa, mambo hayo yanaenda hivyo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni za usajili na kuambia hiyo ichukue kama ilivyo kutoka Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kuzifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kazungumza afisa habari wa KMC Halidi Chukuchuku kwa ubora kabisa, kwa level ya usemaji wa klabu kafikia hapa. Lakini sisi kwenye penyenye penyenye zetu ndo kama hivyo, kujua kuhusiana na kuvunja mkataba kwa Awesu Awesu, lakini pia kuhusiana na Waziri Junior naye wanaachana naye. Manake ni kwamba mkataba wake umeshafikia mwisho na waliweka ofa mezani. Awesu kwa maana ya Waziri Junior, yeye kaona pesa ni ndogo, kuna sehemu anatafuta malisho mengine. Kikubwa ni hicho, biashara kubwa ni mpira wa miguu, na hicho ndicho ambacho kinafanywa sasa hivi. Mimi naitwa Lugano Israel kama ambavyo nimekwambia, basi subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi za mapema kabisa, kufahamu undani na taarifa zenyewe. Kikubwa zaidi, tuendelee kuwa wote. Baadaye wakitangaza utarudi hapa. Ikumbuke tarehe na muda kama huu ambao nimeizungumza leo ni Jumapili ya tarehe 14, ambapo nakuambia kwamba Awesu Awesu sio mchezaji tena wa KMC kwa jinsi ambapo hali ilivyofikia, mambo mengi yamekaa sawa sawa. Wakati wote taarifa zitakuwa ziko ubaoni kwa wekundu wa Msimbazi wakimtambulisha kwamba Rasta mwingine anatua pale kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye pori kubwa la Msimbazi palipo na Simba wengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Wakati mwingine, asante sana.